Karaha za udhu tukaambiwa kwamba ni al-israfu fil ma'i, ni kufanya fujo katika maji. Pengine ukawa unatawadha katika bomba ama katika jagi ama katika ndoo au beseni. Tunaambiwa wakati ule wa kutumia yale maji, wakati unafungua lile bomba, unapofungua maji kwa fujo, kwa kufanya fujo, maji mengi unatia udhu katika bomba, maji unafungulia kwa fujo, ile tunaambiwa ni karaha. Haitakiwi kabisa kufanya jambo hilo, ni karaha kabisa. Lakini jambo lingine karaha katika udhu, watakalumu bighairi dhikri, tukaambiwa na kuzungumza pasi na kuleta zile adhkar, kuleta dhikri wakati wa kutawadha. Tumeambiwa zipo dhikri ambazo wakati unatawadha unatakiwa ulete adhkari zile, wewe ukaanza kuleta maneno mengine, ile ni karaha katika kutawadha. Lakini pia karaha nyingine tukaambiwa wal isti'anatu alayhi bi akhar, na kumsaidia mwingine katika kutia udhu, kwani hizi ibadati kila mtu anatakiwa afanye ibada yake mwenyewe, hakuna kusaidiana katika ibada. Ingekuwa kuna kusaidiana basi tungekuwa tunaweza mtu unamwambia niswalie, lakini hapana, kila mtu atahesabiwa kivyake ibada, kila mtu anatakiwa ashiriki afanye ibada. Kwa hivyo kusaidiana pia ni karaha katika udhu. Lakini tukaambiwa na wanawazuoni ilipo jambo lingine ambalo ni karaha, wakasema malladhi yahrumu ala almuhdith, tena hadathin asghar. Kuna jambo ambalo ni karaha kwa yule mwenye uchafu mdogo. Tulijifunza katika vipindi vilivyopita kuhusiana na hadath, tukasema ni uchafu ambao unamlazimisha mtu kuweza kutawadha. Sasa ni mambo gani yanakuwa ni karaha kwake yeye mtu huyu? Tukaambiwa yahrumu alayhi as-salatu, mtu asiyekuwa na udhu, mwenye hadath, manake uchafu mdogo, ni karaha kwake, ni haramu, sio karaha, ni haramu kwake yeye kuswali. Watawafu, na kutufu, wa masul mushaf, na kugusa msahafu ni haramu. Unapokuwa huna udhu hutakiwi kugusa msahafu, unatakiwa ushike udhu ndio uweze kushika Qur'an. Lakini vile vile pia kuswali, hutakiwi kuswali pasi na udhu. Kwa hivyo leo tutaishia hapa na ndio tutakuwa tumemaliza mlango wetu huu wa udhu. Wakati kipindi kijacho tutakapokuja tena tutatizama mlango mwingine.